Bwana Asiye anampa ushauri Mahiri wa kwamba bora wahame wamwachie ushindi bwana mkubwa Kema, lakini Mahiri anasema mimi siwezi kukubali kupitwa. Huyu jamaa akashapenda kunichukulia mimi fara, bora ame yeye. Kwanza kuna nyumba amepanga aondoke na familia yake. Bidada Nergis akafika pale kumwomba mamake Asiye ruhusa kwamba anataka kutoka out na Kema, lakini Asiye akakataa. Mahiri kabidi tu amkubalie huko akimwambia usichelewe kurudi. Kemal akamwambia bwana mkubwa, na kukumbusha tu kama umesema mimi ndio baba hawa watoto, jua nafasi yako. Upande wa pili nako Merali roho inamuuma baada ya kumkuta Rachi na mwanamke mwingine. Sasa Rachi baada ya kuonekana kwamba ameonekana na bwana dada huyu Merali akaamua sasa kumwita Merali, njoo bana, huyu ni rafiki yangu anaitwa Nancy, ni tour guide. Alafu Nancy huyu ni msusi mzuri sana, yuko hapa hotelini kwetu. Kwa hiyo waambie marafiki zako waje wamtengeneze nywele. Sasa bidada yule akaanza kutoa vidongodongo fulani ambavyo bwana mkubwa Rachi alipata kuvielewa, sababu alianza kumuuliza bidada, una wivu juu yangu? Ambia mimi si hata wivu na yeye, mimi si hata wivu. Akajibaraguza baraguza pale Merali akaondoka. Upande wa pili sasa bidada Asiye anachukua baba yake mzazi Kema kuletwa kwenye hiyo nyumba ambayo Kema amepata kupanga. Ile nyumba ilikuwa imenyoka, akamwonyesha vyumba vya chini ni vya Ugu na Hamit, akaja sasa akamleta vyumba vya juu ambacho ni cha Kema pamoja na binti yake Nergis. Bidada yule alipagawa kinoma noma, huku bwana mkubwa Kema akisema kwamba hivi sasa hivi furaha yake ni hao watoto wake tu, kila kitu sasa hivi ni atafanya kwa ajili ya watoto wake, ndio anachokizingatia. Baada ya kuongea kila kitu hayo, akabidi sasa mwambie mwanangu, hapa kitanda ndio naona kinafaa kwa ambia baba, hapa kitanda kifaa, mimi naona kiwe hapa. Binti yule Nergis akaanza kuchora ni mahali gani kitanda kikae. Baada ya kuchora kitanda, akauliza na babake, sasa wapi utaweka dressing table yako? Akamwambia baba, dressing table nitaweka hapa. Umeona hapa, hapa dressing table inafaa kuwekwa. Ambia safi. Vipi kabati lako? Kabati langu inafaa kuwekwa hapa. Ah, mwanangu unajua kupanga kweli, afadhali. Sasa ukamia kwenye chumba cha dogo janja Ugur. Sasa Ugur anaonekana anapenda penda masuala ya nyota. Kwa bidada yule akaanza kumchorea chorea nyota nyota kuonyesha kwamba michoro ya nyota itakaa mahali gani. Huku bwana mkubwa Kema akipigwa simu na Nekmi afu kizipuuza sana. Baada ya pale akamwambia mwanangu, huu mlango nataka uweke sasa chumba cha Ugur. Anambia baba, haina haja. Mwanangu nakupenda sana. Sasa hivi nyinyi ndio furaha yangu na nyinyi ndio watoto kwangu. Sihitaji kitu kingine zaidi ya nyinyi tu. Upande wa pili nako Nekmi anafuatwa na Nesi kuambia kwamba ni muda wa dawa, lakini bwana mkubwa Nekmi anamwambia Nesi, najisikia vizuri, nataka kuondoka leo leo. Nesi anamwambia sawa, kama najisikia vizuri basi acha tukuletee makaratasi za kusaini ili lolote kuta ni juu yako wewe mwenyewe. Akamwambia sawa, nileteni hizo karatasi mimi nizisaini. Upande wa pili nako Alkan anashukuriwa na bidada Eliada baada ya kumuokoa. Wakati anaendelea kupiga stori na Eliada, bibie Zahida akatokea ambia hamna haja wewe kuondoka, wewe sasa hivi ni shujaa wangu. Mahiri akaja pale na kumchukua Alkan akitaka kumuonyesha baiskeli. Sasa baada ya kuchukua baiskeli kutoka kwa Alkan, bwana mkubwa Mahiri alianza kwenda kunyonga ile baiskeli, kucheza baiskeli na dogo janja Ugur. Baada ya kucheza na dogo janja Ugur akamwambia Asia, njoo kufundisha kuendesha baiskeli, uweze niambia umesahau muda mrefu. Sasa katika kule kuendesha baiskeli, lile tukio Kemal pamoja bidada Nergis walipata kuliona. Kemal alijisikia vibaya sana, hakuongea chochote, akaondoka zake. Huku bidada yule Nergis akamwambia hivi, mdogo wangu, kuna zawadi kidogo nataka nikuonyeshe baba yetu mzazi anayo. Ugur akasema mimi sitaki zawadi yote kutoka kwa baba yetu mzazi. Akamwambia kama ingekuwa ni baba yangu Mahiri ningekubali. Sasa baada ya pale Nergis akamwashia moto bwana mkubwa Mahiri kwa kumwambia kwamba hivi, wewe sio baba yetu mzazi, baba yetu mzazi ni Kemal Kaya, tunakushukuru kwa kila kitu ulichotufanyia Mahiri. Baada ya pale Mahiri akaachwa pale akiwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma.